Katika habari kubwa ambazo zimechukua uwanda mpana kutokea kule Marekani ni Wizara ya Ulinzi ya Marekani, yaani US Department of Defense, imetoa picha za video yaani footage zikionyesha shambulio la 9 dhidi ya boti inayodaiwa kumilikiwa na kundi la wahalifu la Tren de Aragua. Shambulio hili limekuja huku Marekani ikitambua kundi hili kama kundi la kigaidi, lakini lengo lilikuwa ni boti linalomilikiwa na kundi hilo ambalo asili yake inasemekana kuwa linatokea Venezuela. Mpaka hivi sasa ripoti hii inapokufikia, takriban watu 6 wamefariki dunia kutokana na shambulio hilo lililotekelezwa na jeshi la ulinzi la Marekani. Lakini kundi la Tren de Aragua limekuwa tishio linalokuwa katika Amerika ya Kusini na sasa inachukua hatua za kijeshi dhidi yake. Marekani imetoa taarifa rasmi ikitambua kundi hilo kama kundi la kigaidi likitumiwa kwa uhalifu mbalimbali ikiwemo biashara haramu ya binadamu, lakini zaidi ya hapo ni ulaguzi wa dawa za kulevya, lakini sambamba na hilo ni unyang'anyi dhidi ya kundi hilo. Lakini shambulizi hili la boti ni la 9 kufanywa na Marekani dhidi ya mali inayohusishwa na kundi hili la wahalifu. Sasa swali ambalo linabaki na la kiuchunguzi ni je, Marekani itaendelea mashambulizi yake ya kijeshi dhidi ya makundi ya kihalifu yanayotambuliwa kama magaidi nje ya mipaka yake? Na ni nini athari za hatua kama hizi za kijeshi kwa uhusiano kati ya Marekani na Venezuela? Hili ni swali ambalo linabaki vichwani vya watu na kusubiri majibu endapo pande zote zitakuja kuthibitisha hiki ambacho kinakizungumza.